Tulifanya sherehe kubwa sana.
Na mimi nikashindwa sasa kumkatalia, nikakubali. Nilikuwa bado binti mpaka sasa tunaye hivi hivi na maisha naye mimi sasa hivi na watoto hawa.
Kwa nini wewe umevaa pete kwenye hichi kidole kidogo hichi cha mwisho?
Sasa hivi
Ndio ulichovishiwa hichi?
Hivi hiki ni kikubwa hiki kwa hapa linabana hapa.
Ndio tukaonana tukapatana uchumba.
Yoyote.
Nilikuwa na furaha tu, ndio ilikuwa kubwa.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Aha. Una umri gani mpaka sasa hivi?
Umri ndio siwezi kujua, maana hatukuwa tunaandika.
Sawa.
Tumezaliwa sababu tunaposhinda porini kuchunga mang'ombe tu basi.
Aha. Labda turudi nyuma kidogo, ya historia ya maisha yako wewe mpaka kuja kukutana na Bi Sofia mke wako. Ilikuwaje? Ulienda kufanya nini Sikonge?
Nilikwenda na jamaa wangu kwenda kuchumbia, niwaambia bwana nipeleke Sikonge nikatafute mke. Sasa tukakubaliana tukaenda mpaka Sikonge, ndio nikampata huyo mama, mama yake na Hawa, nikamchumbia, akaniambia kutoa mali, nikakubali. Tukaja na kaka mtu kuja kuswaga ng'ombe.
Okay. Mahali ilikuwa kiasi gani au ng'ombe wangapi?
Ng'ombe 11.
Okay. Na kipindi unaenda kuchumbia, wewe ulikuwepo kijana kiasi gani? Yaani kijana kama mimi hivi au ulikuwa aje?
Nilikuwa bado kijana, nilikuwa bado kijana.
Na mama naye alikuwaje?
Na yeye alikuwa bado kabisa sasa yeye.
Bado kabisa, sawa. Labda ndio.
Alikuwa
Labda kipindi hicho mnaenda kuswaga nao ng'ombe, ulishawahi kumuona hapo kabla? Mlishawahi kukutana la, yani?
Yeye ni wakati wa kuswaga ng'ombe alikuja kaka mtu, tumekubaliana ng'ombe takavyotoa, ndio tukaja na wao kutoka Sikonge mpaka hapa.
Mke mwenyewe ulikuwa hujawahi kumuona?
Na mke nilimuona.
Mke wako ndio. Sawa. Aha. Sasa nataka utuhadisie sasa hiyo simulizi yako sasa.
Yeah.
Baada ya kufika kule ilikuwaje? Mapokezi yalikuwaje? Mlipokelewaje na familia ya mke wako na kuendelea? Ehe, ilikuwaje?
Huko wakati nimekwenda tukipanga kwa mtu tulipokelewa yani vizuri, namwambia bwana, sasa babu, mimi nataka kuja kutafuta meleka huku kuja kutafuta mwanamke. Sema mwanamke nitakupeleka, kuna mama mmoja na katoto ananyonyesha. Ndio akanipeleka mama yao na Hawa, ewa, ndio akanipeleka.
Okay. Na ukakubali kumuoa mke akiwa na mtoto alafu ananyonyesha?
Nikakubali. Amenyonyesha baada ya kuacha ziwa, akaja kaka mtu akamchukua, nikabakia na hawa watoto niliyezaa mimi mwenyewe huko, ndio nikazaa wa kwangu sasa.
Aha, sawa. Kipindi mmekamilisha, mmepeleka hizo mahali ng'ombe, mlifanya sherehe yoyote?
Tulifanya sherehe kubwa sana, sherehe ilikuwa kubwa.
Aha. Na sawa, tumeshatoka huko baada ya kufanya sherehe, mmekuja mmeanza kuishi maisha yenu. Maisha ya kwanza mlianzia kuishi wapi wewe na mke wako?
Hii si tulianza si mahame haya haya, nianze wapi?
Ni hapa hapa nyumbani.
Ni hapa hapa nyumbani.
Maisha yalikuwaje? Na wewe ulikuwa unafanya kazi gani enzi hizo?
Mimi nilikuwa kazi yangu mkulima tu basi, kulima bustani, mashamba. Unaona mashamba yanatokea hapa mpaka huko chini. Hata nimezeeka, nilifunza watoto wa vijana wangu wa ng'ombe, nimewafunza kama wane, ndio wananifanyia kazi hapa. Hawa vijana ni kupalia palia tu.
Baada ya kuoa sasa, maisha yakaanza sasa, ukiwa na mtoto mmoja na mke wako, maisha yalikuwaje?
Maisha yalikuwa mazuri ya kukaa naye bibi. Bana wa kiume ni hawa na wa kike huyu ndio wane.
Aha. Kwa Mpaka sasa hivi una watoto wangapi wewe?
Kwa hapa
Ndio. Wote jumla ya watoto wako wewe uliozaa na
jumla ya watoto wangu, huyu ana watoto, tuna watoto naye wane, halafu mwingine tuliachana, alikwenda na watoto hawa, alizaa watoto wawili.
Kwa nini hamjafunga ndoa kipindi kile?
Kufunga ndoa kipindi kile bwana ni mambo yote yanaleta na Mungu. Mungu ndio anayeleta Mungu yote haya. Ewa, hata kufunga kipindi, tumefunga ndoa juzi juzi, sababu ya Mungu. Ewa, kama hajakubali Mungu huwezi kufunga ndoa kwa ghafla tu.
Wazo nani alipendekeza hizo mfunge ndoa?
Kwa alia?
Nani alitoa ushauri wa nyinyi kufunga ndoa hivi karibuni?
Alitoa shauri, tulishauriana sisi kwa sisi tu, yeye na mimi. Bwana we, tufunge ndoa kabisa, iwe ikamilike, hata tunakwenda kusali tuko huru.
Okay. Na baada ya kushauriana, wanandugu walilipokeaje hasa watoto?
Waliopokea kwamba fungeni ndoa, si mwingine ni huyu, mnaweza kumuuliza. Fungeni ndoa, mtakuwa mnafanya vizuri.
Na baada ya kulipokea hilo wazo sasa la kufunga ndoa, taratibu za harusi yako wewe ulishiriki vipi na ulitoa utaratibu wote ndoa yako iweje, yani ifananaje?
Iwahi na kusherehekea na mapadiri waibariki basi.
Ndoa ilifanyikia hapa hapa nyumbani Na walikuja viongozi wa dini wakawafungisha ndoa.
Hapa hapa nyumbani. Na padri alikuja hapa hapa.
Ulikuwa unajisikiaje siku hiyo? Ulikuwa unajisikiaje labda?
Sikujisikia neno lolote.
Ukuwa na furaha yoyote?
Nilikuwa na furaha tu, ndio ilikuwa kubwa. Furaha kutizama mji umejaa, ni lazima niwe na furaha.
Umejaa watu waliokuja kuhudhuria, labda hukutegemea labda watu kuja kiasi kile. Ulikuwa na furaha watu wengi kuja hapa kushuhudia ndoa yako.
Kunisherehekea.
Ulikuwapo haujatarajia labda itakuja kuwa hivyo?
Nilikuwa natarajia, nilikuwa nasema siku tutakayokubaliana takuwa tutafanya sherehe. Sasa tumekubaliana kufunga ndoa, ndio sherehe hiyo iliyopita. Kaja mpaka padri mpaka kutufungisha ndoa.
Okay. Babu, nataka utusaidie kitu kimoja. Nyinyi umefunga ndoa hivi juzi. Zamani, maisha ya zamani, jinsi mlivyochumbiana, mkawa mnaishi nyinyi na mliishi kama wanandoa. Kuna tofauti gani na maisha ya sasa hivi unavyoyaona sisi vijana, maisha ya ndoa?
Sasa maisha ya ndoa kwa sasa ni tabu, maana mtu ukiwa una dini ni lazima ukae na ndoa, sio kukaa bila ndoa. Uwe na mke wako wa ndoa, basi mtaishi vizuri.
Okay. Babu, kwa nini wewe umevaa pete kwenye hichi kidole kidogo hichi cha mwisho?
Sasa
Ndio ulichovishiwa hichi?
hivi hiki ni kikubwa hiki kwa hapa linabana hapa.
Kwa hiyo kubana kwenye kidole ndio sababu ya wewe kuvaa kidole kingine.
Navaa kidole kingine hivi. Nikienda siku atakaye kuja padri nitakwenda nibadilishie, anipe kubwa ya kufunga hapa.
Naitwa Sofia Jimali.
Okay. Una umri gani?
Umri siwezi nikawaelewa kwa kweli.
Haya, labda kwa jinsi unavyokumbuka umezaliwa mwaka gani hivi?
Mwaka wenyewe siwezi nikawaelewa, sio sijasoma.
Sawa, umezaliwa wapi?
Nimezaliwa nani hii huku Choma Jankola, Shinyanga,
Sawa, mlikutana katika mazingira gani?
huku Sikonge Ipole.
Ndio, mlikutana sokoni, mashineni, ilikuwaje labda tu?
Hamna, nyumbani kabisa, alikuja tu kuchumbia.
Aha, kabla ya kuja nyumbani hamjawahi kukutana sehemu nyingine yoyote?
Hamna. Alinikutia nani hii Sikonge, ndio tukaonana, tukapatana uchumba.
Nilikuwa na mtoto mmoja wa kwanza.
Huko nyumbani alipokuja, alikuja kwa ajili ya kukufata wewe au alikuja kufanya kazi zingine tu na mkakutana?
Hamna, alikuja tu kunitafuta mimi tu. Anataka uchumba tu.
Taarifa za wewe kuwa upo huko aliambiwa na mtu au ilikuwaje?
Aliletwa na majirani yake huku. Kutoka huko akaletwa na majirani Sikonge, majirani yake yeye huku. Tulikuja tuna watu wengi tu, tukaja kafanya sherehe tayari kaisha, wakarudi wa nyumbani. Nilikuwa bado binti mpaka sasa tunaye hivi hivi na maisha naye mimi sasa hivi na watoto hawa. Sasa tumeona sasa tuingie dini sasa. Sio mimi nilikuwa sina dini. Alinishauri yeye mwenyewe, yeye ndio alikuwa na dini. Akanishauri akaniambia sasa tufunge ndoa, umri mimi umeenda. Na mimi nikashindwa sasa kumkatalia, nikakubali. Tukasema tu hivi sasa tayari tumekubali, mimi nimekubali na yeye akakubali tayari. Nikamwambia na mtoto wangu huyu.
Ndio.
Ndio wakasema sawa. Wakakubali.
Hakuna hata mmoja aliyepinga.
Wote walikubali watoto.
Labda hivi juzi kati mmefunga ndoa sasa, unaonaje sasa, unajisikiaje na kuna mabadiliko yoyote yale?
Mimi hamna mabadiliko yoyote ya kusema labda na mabadiliko mengine hamna. Sasa mimi bado nilikuwa bado kulizika kusema gitu funge ndoa mapema. Ndio sasa hivi nimelizika sasa, nikaona hivi tufunge ndoa. Sio tumekaa naye miaka mingi, tumeishi naye miaka mingi. Nikaona sasa mimi tufunge ndoa naye.
Ulikuwa haujalizika. Kwa nini ulikuwa haujalizika? Ulikuwa haujalizika kufunga ndoa hapo awali. Kwa nini ulikuwa haujalizika? Kulikuwa kuna changamoto gani au kuna vikwazo gani ambavyo vilikufanya?
Vikwazo zilikuwepo. Sio mwenzangu alikuwa bado kijana na mimi nilikuwa bado nimetaka nikae hapa hapa. Yeye bado alikuwa anatafuta, mimi nilikuwa ninataka nikae hapa hapa, mwenzangu alikuwa bado anatafuta.
Ishauri sasa jamii, washauri wasichana ambao sasa hivi wanaingia kwenye ndoa, wanaojiandaa kwenye ndoa, wafanye nini ili kutunza ndoa zao?
Na wenyewe wataweza tu kuzitunza hivi hivi kama natunza mimi mwenyewe.